Jordan John akashuti mbali kambani, bao la kwanza kwa Mbao. Mbao iliisha shuti ya mbali imekwenda kumtesa mlinda mlango Adam Useja, anaambia subirini, anawatanguliza Mbao vijana Fred Felix Minziro majeshi Mbao akitangulia katika dimba la CCM Kirumba. Shuti ya mbali ya Jordan John inakwenda moja kwa moja kwenye kamba na kumwacha mlinda mlango Adam Useja akiwa hana la kufanya.
Shuti zuri, na unaweza ukatazama vijana wa Namungo walikuwa hawajajipanga vizuri. Shuti ambalo linaenda mbali, goalkeeper Adam Oseja inaonyesha kuwapanga vizuri walinzi wake, na inaonyesha amecheza kwa kudhani zaidi kwamba pengine ule mpira utakuja kwa mfumo wa cross, lakini Jordan John akaamua kupiga moja kwa moja na anaenda pembeni kushangilia. Mchezo wa sita mfululizo ambao kuna kila dalili ambayo inaanza kuonekana mapema kabisa kwa kocha Fred Felix Minziro.
Kashaweka pembeni kule, imefika, anakimbilia vizuri sana mpira ule pale. Pascal Matulukindo nafasi kwa Mbao. Jordan John kwa mara nyingine anaambia jamani, subirini. Na jambo leo katika dimba la CCM Kirumba. Bao la pili kwa Mbao. Mashabiki katika jiji la Mwanza ambao wameingia katika dimba la CCM Kirumba. Sasa wanasimama wanaona ile taa kijani.
Felix Minziro, tazama cross ambayo aliichonga Herbert Lukindo akaweka assist ambayo Jordan John anaweka kimiani, na miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa kwenye kiwango bora sana ndani ya kikosi cha Mbao Football Club kwenye michezo ya hivi karibuni mitano, michezo minne mfululizo akiwa anapiga pasi za mwisho za mabao Herbert Lukindo, na awamu hii akipiga pasi ya kichwa. Na ukitazama namna ambavyo kosa lilifanyika,
Tubiri tuone kona hii itazaa nini kwa upande wa Mbao, vijana wa Fred Felix Minziro, Datus Peter. Kona katika lango la mwaka, cheza bila mlango kambani, bao la tatu. Ha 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 ha. Abdul Segeja amesaisha makosa na anaambia jamani, kama mnisamehe tu, sasa nimefunga. Bao la tatu kwa Mbao, Fred Felix Minziro akiwa na furaha kweli kweli, wanakwenda pembeni, wanakwenda kushangilia vijana wa Mbao. Bao la tatu dhidi ya Namungo. Mbao hawa.
Kona ambayo imechongwa inatoka kwenye kichwa cha Waziri, anarejesha goalkeeper na Segeja anaweka kambani. Kitazama unaweza ukajiuliza namna ambavyo Mbao walijipanga vizuri sana kwenye box la Namungo. Kwa idadi ya mahakika walikuwa wengi sana na isingekuwa rahisi kuwadhibiti Abdul Segeja ambaye kwenye michezo mitano iliyopita mwalimu Fred Felix Minziro alikuwa anamtumia kama mchezaji wa akiba akitokea nje.